Mzini kwa usi naonekana wewe. Mzini kwa usi. Hujui ambacho kile hapo kwetu kuna nini, si ndio? Kiburi jeuri wewe. Kibuyu fedhuli. Wewe hapo.
Kiongozi, kusema kweli mimi ni mauaji haya yananiuma sana hata mimi akilini kwangu, na kweli nasikitika sana. Lakini tuangalie vizuri pia kiongozi. Kibuyu sio kwamba kwa sababu ni mnene sijui nini na ni mtu ajabu, haijulikani. Inawezekana pia pana mtu mwingine. Chunguza vizuri.
Sasa sawa. Mimi ni wasikilizeni wote. Sawa? Hapo kuna wewe na wewe mjongea kidogo. Ipo hivi, Kibuyu huyu ni mtata, ni mbishi, ni mzandiki.
Kweli. Kweli.
Hilo ulielewe kakangu. Mimi niliji hapo nyumbani kwangu hapo, kaja na panga. Nimesemaje? Hapa hakuna kikao. Hapa hakuna. Unaona? Unaona kitu unaona? Unaona? Sasa nijia kukula tena hapa utaona. Niwaambieni nini?
Wewe mimi nataka kucheka.
Kwamba huyu hatari. Zezeta. Zezeta. Haya amka. Naona. Zezeta. Kimbia na wewe. Mwongee kikifanya unafanya. Haya. Ala, una akili na wewe. Tembea huko.
Muuaji na mzimu.
Bobo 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 bobo. He? Ndo nini hiyo?
Familia vipi?
Ndo nini kukojoa kojoa kwenye miti sasa hivi hapo mchana huu?
Bwana nani? Inamwagilia nani mbolea hapo?
Toka huko bwana wewe.
Familia.
Familia yako nani?
Sawa hapo.
Vipi bwana?
Mbona huonekani?
Mimi nipo.
Bwana mimi nakuona.
Wewe ndio uonekani.
Bwana hapo ni penyewe kwa maana wewe nilikuwa kule nani shamba kule nani nasimamia mihogo ya mama mdogo.
Ha?
Bwana nilikuwa siku tatu kule mimi najirania huko huko.
Yaani wewe unazingatia sana kusimamia masuala ya ndugu yako, huku mtaani wanaitisha mikutano huji.
Mikutano tena? Wewe kwa nini kwani?
Yaani wewe siku unaitwa defender kwako wewe utakuja kujua.
Niletee defender mimi. Nani? Wewe mwenye kata akili hana. Aniletee defender mimi.
Unampinga mwenyekiti wewe?
Meche kibobo mimi. Unasemaje eti mimi aniletee ni defender? Hawezi bwana.
Kwa hiyo utabwatuka hapa au nikuelezee ilivyokuwa?
Bwana hapo penyewe niambie bwana nani? Nani kuna sheria hapa kijijini bwana. Nisikia nani niko na nani? Wala sheria ni nini? Hiyo kikao.
Kikao kilikuwa hivi. Tumekaa pale tumezungumzia masuala ya kufanya usafi kijijini kwanza.
Juae. Unajua mimi nashangaa haya mauaji kila siku, kila wakati watu wanakufa kwa vifo tofauti tofauti. Hivi mauaji haya, hivi nyewe mnaonaje kweli mambo haya ni sahihi? Nani anafanya mambo haya?
Yaani anazungumzia kuhusu hayo mauaji yanayotokea hapa kijijini. Huyu Kibuyu. Yaani mkutana naye pale anaambia hivi, yani yeye ndo anayefanya mauaji haya hapa kijijini. Na akanithibitishia kabisa, yani dhahiri shahiri. Yani yeye ndo anayefanya mauaji haya. Na akanishikia dipanga kabisa mimi mkononi hivi. Yaani muda ule hapa unafikiri nini? Nilijifanya tu yani nijifahamii mwamba kujifahamii naongea. Lakini nilikuwa natetemeka nyie. Hey, yani huyu Kibuyu usipate hata shida kujiuliza, huyu Kibuyu kabisa na ndo kasema yeye ndo anayefanya mauaji haya hapa kijijini.
Kata.
Hey.
Hilo swali la ukweli. Sababu mimi nilimuona akiwa anamtishia Aisha.
Kumbe nao ulikuwa unachungulia?
Ya, mimi nachungulia, nimemuona kwa macho yangu kashika panga hivi. Na anamwambia kabisa nitakukatakata na nitakubaka.
Tukio hilo na mimi lilinikuta. Nikamkimbia.
Kukatakata miti, yani inabidi tupunguze, mapanyarodi yamekuwa ni wa kutosha mtaani.
Bwana. Mimi ndo wanasema kweli nani, yani mwenyekiti amepagawa. Yaani kwa kata miti. Hapa kijijini ukata miti.
Ndio.
Unaweza ukata nani miti wewe? Unaweza kumaliza. Angalia nini? Kijijini kwenu hapa kuna nyumba chache. Mera ni mengi, utamaliza ukata. Unganiambia hivi.
Tupalele na nene njia. Kwa nini? Ina foba. Usiniambie ete mete na nene majani. Nimekaa kwenye shamba la moto. Nikakate majani, atanelepa. Wewe vipi wewe?
Sasa sikia bwana. Kwenye kikao mazungumzo hapa na pale. Mara hiha Kibuyu katimba baba.
Yule moyo tena. Eh bwana hivi. Nelechoa tu. Nelechoa. Ikawaje tena?
Kibuyu mara ha kaja na huo mkoa panga hilo.
Amekuja tena na panga tena.
Unamjua?
Bwana hivi. Nelechoa tu kama amekuja na panga. Yaani yule jamaa yule. Yaani ana mikwara lakini unasema ete ukata shingo. Hawezi. Lakini kwenye mikwara, bwana unaweza kusema amesha kutoa shingo. Lakini ukata hawezi. Kwani vipi? Ulikuwa unaelekea wapi kwani wewe?
Huku hivi nilikuwa naelekea.
Mwene kaenda huko huko tuondoke.
Sasa
Bwana tuanze tu.
Hebu nyamazeni.
Alitaka kunikata kichwa.
Hebu nyamazeni. Ili mnalo ile zetu linafanya kazi ya kupita lisisikize hizo stori zetu. Nenda bwana, sio sisi stori
Ina kwa nini?
Mnajadili mnajadili nini hapo?
zetu bwana. Nyamazeni bwana, liondoke.
Sasa tukijadili wewe na kuhusu nini? Yaani wewe unaelewa, tunajadili sisi.
Mnajadili nini? Mnajadili nini?
Huyu ni nani?
Sisi zetu la kijiji.
Katokea wapi anataka? Hebu naenda bwana wewe.
Fanya haraka basi, unajua sasa tuna mambo yetu muhimu hapa tunayojadili hapa.
Sawa.
Fanya chapu.
Sawa.
Tembea.
Haya.
Hebu mwache bwana.
Mtu pekupeku.
Mtu wenyewe ana majanga ya dunia.
Kwa hiyo yani hapa ndio hivyo, hapa ndio hivyo. Yaani hapo Kibuyu na mimi namwambia hivi naenda kumfikishia taarifa na mwenyekiti. Na akasema siogopi kitu chochote, ndio mimi si unadhani mwenyewe unajua kaongea kwa vitisho.
Kweli
Hey.
Mimi nimeshuhudia mkata.
Yaani ndio hivyo, kama udugu kwa hujui ndio hivyo. Au mwenzangu unajua? Hapana. Kwa hiyo sasa hapa ndugu zangu, twendeni hapa kwa mwenyekiti. Yaani hapa bila kupoza, yaani bila hapa kupoza damu, twendeni kwa mwenyekiti, twendeni tukatoe taarifa kama Kibuyu ndo anafanya kazi hii.
Tuondokeni bila kuchelewa.
Twende.
Tuondoke.
Twende.
Mimi Kibuyu anataka kuniua mjue. Twendeni.
Mwenyekiti.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Niambie bwana.
Mwenyekiti, hapa tumekuja tuna jambo moja tu hapa lilotuleta hapa. Yaani usione hapa miguu yetu mnajua tumetoka huko tumekuja hapa. Kuna jambo zito mwenyekiti linaloendelea hapa kijijini, nadhani wewe unajua. Kuhusu mauaji yanayoendelea hapa kijijini.
Hilo linafahamika. Sasa sijajua kwamba nyinyi mmekuja kwa nia gani, maana mmekuja na hasira. Mimi ndio kiongozi, mimi ndio serikali.
Sio hasira mwenyekiti. Mauaji, alafu mwenyekiti wewe ndio serikali. Hebu tuambie mauaji haya ni nini, utatusaidiaje? Kwa sababu sisi wenyewe wananchi tunababaika, tunashindwa, mauaji yamezidi hapa kijijini.
Na mimi najua haya. Najua kama Kibuyu ndio muuaji mkubwa hivi kijiji chetu. Na najua fika. Isipokuwa Kibuyu mwili mkubwa ule. Huwezi kukurupuka. Serikali inaandaa mbinu kwa mbinu. Sawa? Mbinu mbadala ili muuaji apatikane kiurahisi. Sawa? Mimi nimeshinda kukurupuka kwenye kwamba eti niende hapa kwa Kibuyu. Kibuyu ndio muuaji. Lakini tia panga mtihani. Sawa? Cha kufanya inatakiwa Kibuyu ashikwe kwenye tukio. Kama akiwa ana panga lake, akiwa anataka kuua ndo ashikwe. Sio tofauti jamani.
Tunakuelewa mwenyekiti.
Sawa? Sasa cha kufanya hapa ni kuandaa mbinu. Kuandaa mbinu ili muuaji apatikane kirahisi kabisa.
Mwenyekiti, tatizo unalifumbia macho hili swala na unamjua fika mhusika wa mambo ni nani? Kibuyu mimi yani kanisimamisha njiani anaambia hivi na bado wewe. Na yani kanidhihirishia kabisa, yani dhahiri shahiri, yani kwamba yeye, yani kama yeye ndo mhusika mkuu wa hivi vitu. Na anaambia hivi na bado mpaka atimize.
Kufanya wewe utakuwa kama ndo chambo.
Hapa mimi kwa swala lako kwa mzee.
Kufa kuku wewe usiwe hivyo. Hulo chambo. Sawa? Chambo Kibuyu yule ni muuaji. Uuaji wake au akiwa ndo chambo kumshika ni rahisi. Kwa leo hiyo ukiwa kuna Kibuyu usiogope. Piga yowe. Tunakuja tunamshika.
Kama hivyo sawa.
Piga yowe tu.
Alafu mwenyekiti, mimi mwenyewe juzi nilikutana na Kibuyu njiani. Kanitishia panga, kanisingizia, oh, wewe ndio unaniibia mihogo yangu sijui nini. Na mimi alikuwa anataka kunikatakata, bahati nzuri au bahati mbaya nikakimbia mpaka hapa, lakini sijakuona.
Mwenyekiti.
Msiade.
Mwenyekiti. Mimi ile swala wewe kama vile unanifanyia mashara mashara ile swala ni Unapomwambia mtu ajitolee muhanga na ule mtu ujue muuaji kweli.
Ah, sio muhanga, yani huu ni chambo tu. Yule si mnaniu, si mdhaifu kwa wanawake.
Oya vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi mambo yetu yapo nini hapa?
Ah, mambo yetu mwanangu, nimetembea kote huko nimekosa.
Lakini mkata, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Na hili swala Kibuyu ndio msababishaji wa haya maswala.
Lakini ajuae, kwa nini vitu vingine tusimwachie Mungu?
Ah! Alafu wewe Muba wewe fanya mbea sana wewe, si ndio? Sina kuuliza wewe.
Kwa nini unafanya na tatu ya jui?
Ah, wewe unafanya mbea wewe. Sasa nakwambiaje? Nitakuja kukufanya kitu mbaya hicho ambacho kijakuja kutokea.
Kwambia Muba.
Ndio Muba nilikwambia, nasubiri wewe.
Ajua. Kwanza nashukuru vonto pembeni hapa. Pale ningetia aibu sana pale kama kama ningelia pale. Naumia moyoni mimi pia. Kiukweli kifo chake kinaumiza sana. Kinaumiza kwa sababu amekufa kifo yani cha ukatili.
Ni kweli.
Mwenyewe pia nashindwa hata kujua nifanyeje.
Mwenyekiti, sio wewe tu. Hata mimi inaniuma. Na sijui tunafanyaje maana kila kukicha ni mauaji. Vile vile najifikiria kama wenzetu wanaondoka kama hivi, sisi kesho itakuwaje?
Limekwisha tatizo. Maana pale ameingia Kibuyu. Na Kibuyu mimi na mimi ndo yeye mhusika mkuu wa hili tatizo la hapa kijijini kwetu.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku majirani misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini kuna zezetari na cheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo, lolo. Yeah, muuaji na mzimu.